Baraza la magavana sasa limeunga mkono pendekezo la kufungwa kwa kaunti zilizoko katika eneo la Nyanza ili kudhibiti msambao wa virusi vya korona. Pendekezo hilo liliafikiwa katika mkutano wao na kamati ya COVID-19. Laura Otieno ana maelezo zaidi.
Huku kaunti zilizoko katika eneo la Ziwa Kuu zikinakili asilimia 35 ya maambukizi mapya ya korona hii leo, baraza la magavana sasa limetoa pendekezo la kusitishwa kwa safari za kuingia na kutoka katika kaunti zilizoko katika muungano wa Ziwa Kuu ili kudhibiti msambao wa virusi vya korona.
You have to limit the movement of persons and crowding and so on as the first line of defense against COVID-19 before you go into curative services. So what we are saying is that the COVID protocols should be enforced, and not just by the government, national, county, but by individuals themselves.
Taifa lilinakili visa 344 vya maambukizi ya virusi vya korona katika saa 24 na kufikisha jumla ya maambukizi hadi 175,681. 130 kati ya maambukizi ya leo ni kutoka kaunti ya Nairobi, huku kaunti ya Kisumu ikifuata kwa maambukizi 47, kaunti ya Uasin Gishu kwa maambukizi 37, huku kaunti ya Siaya ikiwa ya 4 kwa maambukizi 19. Kaunti ya Bungoma inafuata kwa maambukizi 10, Busia 9 na Mombasa idadi sawia. Watu 155 wameripotiwa kupona virusi hivyo huku watu 11 wakiaga dunia na kujumlisha vifo vya COVID-19 nchini kwa 3421. Hali hii imewafanya wahudumu wa afya katika kaunti ya Kisumu kuipa serikali ya kaunti ya Kisumu makataa ya siku 7 kuwapa vifaa kinga, la sivyo watasitisha huduma zao. Kulingana na mwenyekiti wa muungano wa madaktari katika tawi la Nyanza, Onyango Ndonga, wahudumu wa afya katika kaunti ya Kisumu kwa sasa wanagharamia wenyewe mahitaji ya kujikinga kutokana na maambukizi wanapowahudumia wagonjwa wa COVID-19.
I will only see a patient if I am well donned in PPE. Will not cover for inadequacies of the county government. We are buying our own masks. We are buying our own gloves because sometimes they are not there.
Licha ya malalamishi ya ukosefu wa vitanda kwa wale wanaopatikana na virusi vya korona, muungano huo umetoa hakikisho kwamba nafasi bado zipo kwa wale walio katika hali mahututi.
People feel like they have been turned away, and sometimes that is not the case. We should invest more on public education that if you meet the following criteria, then you will get to ICU. Well, it might help allay fears that sometimes we send away patients.
Ikitazamiwa kuwa chanjo 350,000 zitafika nchini kufikia mwisho wa wiki hii, kampuni ya Novavax ya Marekani imetangaza matokeo ya jaribio la chanjo nyingine iliyofanywa Marekani na nchini Mexico. Chanjo hiyo ya dozi 2 ya Novavax inakisiwa kuwa na kinga ya zaidi ya asilimia 90 na ilijaribiwa kwa watu 29,960. Nguvu yake imetajwa kuwa sawia na ile ya Pfizer na Moderna na zaidi ya ile ya Johnson and Johnson. Hata hivyo, kuna uwezekano chanjo hiyo isitumike Marekani kwani inahitajika zaidi na mataifa mengine yenye uhaba wa chanjo. Inakisiwa kuwa itaanza kutumika kufikia mwezi Septemba mwaka huu. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.